GASTO Online TV inakuletea historia fupi ya msanii maarufu wa Mashariki Diamond Platnumz. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Nasib Abdul Juma maarufu kwa jina la kisanii kama Diamond Platnumz, majina mengine ya kisanii ni Chibu na Simba. Alizaliwa Dar es Salaam Oktoba 2, 1989. Ni msanii wa Bongo Flava na dansa kutoka Tanzania. Ni mwimbaji na mtunzi wa muziki wa Kitanzania ambaye ana uwezo mkubwa wa kiushindani dhidi ya wasanii wa mataifa mengine, hivyo ana mashabiki wengi ndani na nje ya Tanzania. Inasemekana kuwa msanii wa Mashariki na Kati mwa Afrika anayependwa na kupambwa kwa sasa. Amekuwa na nyimbo nyingi zikiwa ni pamoja na Number One ambao aliwimba na mtaalamu wa Nigeria Davido. Nasib Juma alishinda tuzo nyingi katika Channel O na Hip Hop Music Awards. Pia alifanya kazi katika mkutano mkuu wa Ndugu Afrika Mei 2012. Inaaminika kuwa ni msanii anayelipwa kutumbuiza kwenye tamasha kutoka nchini Tanzania kwa bei ya juu kabisa kwa makampuni ya simu mwaka 2013, pamoja na kuwa kati ya wasanii wanaopata kipato cha juu zaidi katika sekta ya muziki Afrika Mashariki. Aidha, msanii huyu amekuwa hasimu mkubwa wa kimuziki na msanii Alikiba, ijapokuwa wote wawili wamekuwa wakikataa uhasama baina yao, wakihamishia tuhuma hizo kwa mashabiki. Diamond Platnumz ni mzaliwa wa Dar es Salaam mwenye asili ya mkoani Kigoma. Diamond ni Muislamu. Mwaka 2010 alikubali chama tawala cha Tanzania, Chama cha Mapinduzi CCM, na mgombea wake wa urais Jakaya Kikwete. Pia aliandika remix ya wimbo wake mmoja. Nasib Juma anasimamiwa kwa pamoja na Babu Tale na Saidi Fella kutoka sekta ya muziki Tanzania. Anasemekana kuwa mwanamuziki tajiri zaidi katika Afrika Mashariki. Mnamo Februari 2018 alizindua Wasafi TV na redio yake mpya nchini Tanzania. Ni mwanamuziki wa pili baada ya Youssou wa Senegal kumiliki TV na kituo cha redio katika Afrika. Pia alizindua albamu yake ya kwanza A Boy from Tandale huko Nairobi katika maandamano ya mwaka 2018. Ana watoto wanne ambao ni Dylan Abduli aliyezaa na Hamisa Mobetto, Latifa na Nillan Nasib Abduli aliyezaa na Zari Hassan mfanyabiashara wa Afrika Kusini, pamoja na Nasib Abduli Nasib aliyemzaa na mtangazaji na mwanamuziki Natasha Donna toka Kenya. Pia ni rafiki wa wengi. Pia alipokea tunzo nyingi sana Diamond Platnumz. What's Up TV Africa Video. Mwaka 2016 wimbo wake wa Kidogo ulichukua tuzo ya video bora ya Afrika ya mwaka, alichukua mara 7. Mwaka 2016 wimbo wa Kidogo ilichukua tuzo ya video bora ya Afrika ya Kombo, alishinda mara 8. Mwaka 2016 wimbo wa Kidogo ulichukua tuzo ya utendaji bora Afrika, alichukua mara 9. Mwaka 2016 wimbo wa Kidogo ulichukua tuzo ya video bora ya kiume ya Afrika, ilishinda mara 10. Mwaka 2016 wimbo wa Kidogo ulichukua tuzo ya video bora ya Afrika Mashariki, alichukua mara 11. Diamond alitoa albamu rasmi tarehe 14 Machi 2018, japo mnamo mwaka 2012 alitoa albamu isiyo rasmi ya Nitarejea A Boy from Tandale. Kwenye Disemba 2019 Juma alizindua rasmi msikiti mjini Kigoma aliyogharamia na kuikabidhi kwa viongozi Waislamu wa mji huo. Kiongozi Muislamu Ponda Issa Ponda alisema hakubali msikiti kwa sababu asili ya pesa za ujenzi ni haramu, akikosoa viongozi wenzake wa Kigoma waliokubali zawadi ya mwimbaji. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni chaneli yako pendwa ya GASTO Online TV.